Nitayarishe, mlango umekwisha fungwa.
Bosi haleluya. Bosi haleluya. Ni nani kwenu aliye na rafiki mwenye anaweza mwendea usiku wa manane amwambie, ukipenda rafiki yangu, mgeni wangu amekuja, lakini sina cha kuweka mbele zake. Ukipenda nikopeshe mikate tatu niweke mbele yake. Bosi haleluya. Bosi haleluya. Lakini kwa sababu ni rafiki yake ameshalala, mwambia, oh, pole, mimi nimeshafanya nini? Lala. Mlango imefanya nini? Imefungwa. Lakini baba,
Nasi tumelala kitandani, mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka nikupe.
mimi na watu sawa. Bosi haleluya. Huyo ni rafiki. Atamwambia mimi nimeshalala kitandani, mimi na watoto wangu, siwezi amka nifanye nini? Lakini maandiko yanasema aje?
Nawaambia ya kwamba ijapokuwa haondoki ampe kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha kumuomba, ataondoka na kumpa kadri ya haja yake.
Sawa. Mirembe chomwami. Mirembe chomwami. Mirembe chobulali. Kwa sababu ni rafiki. Alifika mahali na huyu naye hakutoka. Naomba tafadhali fungua. Tafadhali fanya nini? Fungua. Kwa sababu ni rafiki, ilibidi afanye nini? Aamuke, amupe haja yake. Jambo wote. Kwa sababu ndio mlina. Bosi haleluya. Bosi haleluya. Tutafute katika imani yetu marafiki kama hao. Hata hao wamelala. Afanye nini? Aamuke. Danieli akiwa katika shida, amehaijakiwa na shida mingi, akiwa katika maombi. Bosi haleluya. Maombi yake ilisikika mbele ya Mungu. Mungu akaona ni nani ataenda kujibu Danieli, maombi yake imesikika. Mungu alituma malaika Gabrieli. Jambo wote. Gabrieli alisafiri vizuri akafika katika nchi ya Uajemi. Kufika huko akapata wajamaa wako wakali hawezi pita. Wenye wanasikia maombi ya Danieli wakashika Gabrieli wakaweka huko. Kwa sababu Gabrieli naye alikuwa na rafiki katika kilio chake katika hiyo nchi. Jambo wote. Kama unaomba, sana na sana, Baba aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Bosi haleluya. Mungu wangu, niko na rafiki yangu Caleb, niko na rafiki yangu Tasoa, niko na rafiki yangu Julia. Mungu ukipenda katika imani yao walinde. Mimi nikakuja yule mwenye naombea ameshikwa. Mikaeli akaona rafiki yake Gabriel amefanya nini? Ameshikwa. Bosi haleluya. Haleluya. Kwa sababu ni rafiki. Mikaeli alitoka katika nchi yake na silaha. Jambo wote. Akaingia katika nchi ya Uajemi kwa sababu Gabrieli alikuwa na rafiki. Akakuja akapigana vita, akafungua Gabrieli, akamwambia malizia safari yako. Gabrieli alifika kwa Danieli akamwambia maombi yako ilisikia. Mungu alisikia vizuri sana. Lakini nilitekwa nyara katika nchi ya Uajemi. Na rafiki yangu Mikaeli ndiye amekuja kupigana vita nikafunguliwa kwa sababu ni rafiki. I'm telling you my friend, jaribu kutafuta rafiki wa ukweli. Bosi haleluya. Haleluya. Katika imani tuliyo nayo saa hii, katika mkutano tulio nayo saa hii, tafuta rafiki wa ukweli. Haleluya. Dada yako atakuacha, mama yako atakuacha, ndugu yako atakukataa, lakini rafiki hatafanya nini? Hatakukataa. Haleluya. Bosi haleluya. Lembe chomwana. Kutengeneza urafiki ni rahisi, lakini kuulinda. You have many friends, lakini I can assure you 100% you do not have a friend. Hallelujah. Bosi haleluya. Mirembe chomwana. Mirembe cha Roho Mtakatifu. Bosi haleluya. Unaweza kuwa na rafiki upate na shida, Atakusaidia jinsi anavyojiweza, lakini baada ya wiki moja ukienda kwa Skefa utapata hayo maneno iko ni rafiki huyu. Haleluya. Urafiki unakufa na mwenzako, hata anuke unakufa na yeye. Hata ukimpata uchi, uchi huo ni wako tu, hakuna mwenye ataujua. Jambo wote Mirembe cha ulali. Kama ni ngumu, surrender all friends, tembea peke yako. Yakikupata kupate peke yako, kwa sababu hutakosa rafiki. Baba, Mwana, Roho Mlina, Roho Mlina, Roho Mlina. Ewe Baba, Mwana, Roho Mlina, Roho Mlina. Ewe Haleluya, Baba, Mwana, Roho Mlina. Baba, Roho Mlina. Baba, Baba, Mwana, Roho Mlina. Baba. Haleluya, Baba, Mwana. Baba. Haleluya. Ewe Baba, Mwana. Baba. Baba. Mirembe cha Mwana. Mirembe cha Mlali. Kwa sababu umepata rafiki naye ni roho. Ingia ndani mwake na ulewe. Ukishalewa, wakati unapata matatizo, atakupea manabii, atakupea wasaidizi, atakupea walimu, kwa sababu walimu wa ulimwengu wamekuacha. Haleluya. Bosi, haleluya. Na ndio sababu Yesu Kristo aliangalia tu akaona mwanadamu amefika katika tabu, sitatafuta mtu mwingine, nitafuta yule atakayekuwa rafiki yake. Akawachilia Roho Mtakatifu kwa uwezo wote, akatuagiza ya kwamba hakuna mwenye atafika mbinguni asipokuwa na Roho, kwa sababu usipokuwa na Roho wewe si wa nani? Mirembe cha Mwami, mirembe cha Roho Mtakatifu. Hata Kristo mwenyewe akaanza kujitukuza. Roho akatuambia, roho ya mwimilila ya baba, roho ya mwimilila mshilindwa, mshilindwa, Pilato, Haleluya, Pilato, Pilato, kandi wa Kaifa, haleluya, wa Kaifa, enywe mushilindwa, kandi wa yabanga. Mirembe cha Mwami. Mendron fire. Bosi, haleluya. Rofina Stea. Bosi, haleluya. Compression power. Bosi, haleluya. Mirembe cha Yesu. Bosi, haleluya. Ninaruka katika urafiki. Katika urafiki kuna boma. Kuna boma. Spirit. Na kuna boma ni iko katika lugha ya Biblia, kuna zizi. Kuna zizi 14, Methali 4, kuna zizi. Tuangalie katika hilo zizi maandiko yanatuambia namna gani? Mirembe cha Mwami. Tunapikana na vitu vingine yenye tunaweza kukamilisha katika neema ya Mungu na turekebishe kila kitu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, lakini tunalemewa.
Methali 14 kuanza mstari wa 4. Zizi ni safi ambapo hapana ng'ombe,
Mirembe cha Mwami. Zizi huwa safi wakati hakuna ng'ombe na boma la ng'ombe litakuwa safi wakati ng'ombe hakuna ndani, lakini
bali nguvu za ng'ombe zaleta faida nyingi.
mirembe cha Mwami. Lakini nguvu za ng'ombe zinaleta faida. Kama hutaki uchafu katika zizi lako, uza ng'ombe zako, kwa sababu wewe haujui kutoa masamaki kwa zizi. Mirembe cha Mwami. Kenako yele negasi yabakhonyi nabaleli nabaki. Mirembe cha Mwami.
Shalom Mtakatifu. Ng'ombe ikikojoa unakasirika. Ng'ombe ikikunywa katika boma unakasirika. Lakini wanakwambia zizi inakuwa safi wakati ng'ombe hakuna ndani. Zikiwa ndani na vitu itakuwa chafu. It's your time kutafuta mfanyakazi.